Mary wa Credo kutoka Kitengela, obo wako my sister.
Nesa muno my brother.
Wende hata
Nesa muno tuwe.
ni sawa. Hebu changia, unataka kuchangia nini Mary?
Mimi nilikuwa nataka kusema hii msamaha rais aliomba haikuwa genuine.
Yes. Kwa nini?
Usione vile unaweza nikosea alafu naambie kama nimekukosea.
Eh.
Na unajua kabisa kabisa ulinikosea. Angesema naomba msamaha sababu tulikosea wananchi na hivi na hivi na tutarekebisha.
Mhm.
Eh.
Evans Tumbo kutoka Imara Daima.
Hey, Patel.
Yes.
Morning my friend.
Good morning. Unataka kusema nini?
Mimi ningesema hivi Patel.
Yes.
Ngugi wa Thiong'o by the way tunamsifu kwa sababu yeye aliandika vitu actually mwananchi anapitia kwa ground na tunasema pole kwa familia.
Kweli?
Number two, hii regime ya Ruto kusema ukweli imetufeli sisi kwa Kenya.
Mhm.
Yaani it has failed in totality. So tunaomba Mwenyezi Mungu kama 2027 tuwafukuze waende nyumbani.
Okay, asante sana Bwana Tumbo kwa wazo lako. Kennedy Mbeta kutoka Lugari wasemaje?
Habari ya Nairobi, bwana Ghost.
Nairobi jua limechomoza chomoza.
Haya, ningependa kusema hivi, yale mambo ya compensation ya 5 years for the impeachment ya bwana Gachagua, badala ya compensation, aliyekuwa naibu wa rais aendelee na mikakati ya kuiunda serikali ijayo, asiulizie fidia yoyote kwa kung'atuliwa kwenye serikali ya Kenya Kwanza.
Mhm. Yes.
A concentrate kwenye muungano wao wa 2027. Alafu mambo ya mauaji ya priest hayo tunaachia Mungu, kwa sababu hapa Kenya hakuna justice huwa inapatikana. Ushahidi utapatikana, utakanyagiwa, but all in all every soul shall face death.